Tulipokuwa halmashauri tulihakikisha kwa umoja wetu madiwani wote tukisimamia fedha ambazo ni kodi ya wananchi. Leo ninapozungumza kumejaa ufisadi mkubwa sana kwenye halmashauri ya Iringa. Ni kwa sababu mbwa mliowapeleka hawabweki. Kuna haja ya kufuga mbwa ambaye habweki? Wa nini? Tulikuwa tunabweka au tulikuwa hatubweki? Stendi ile tuliyoanza kuitengeneza pale Igumbilo wameshindwa kuimalizia. Ninavyozungumza zimepigwa milioni 200. Lile jengo la abiria linavuja, linashindwa kutumika kwa sababu ya wizi ulioko hapo halmashauri ya manispaa ya Iringa. Hivi ninavyozungumza kuna kitu kinaitwa fedha za Samia za kujenga madarasa. Zile fedha zilipelekwa kwenye halmashauri zote, walikuwa na pesa za kutosha. Walichokifanya hapo halmashauri, wakachukua zile fedha wakaenda kwa mfanyabiashara mmoja, nisingetaka nimtaje, walikuwa wanakopa vitu vya ujenzi milioni 300, hela za pale wakazichapa. Hao mbwa tulipeleka mbwa au tulipeleka panya? Tulipeleka walinzi, tulipeleka wezi. Hicho ndio kinachotokea halmashauri. Lakini ninyi nyote ni mashahidi, halmashauri yetu imekuwa safi kipindi chote tulipokuwa madarakani. Leo wanashindwa kuusafisha mji wa Iringa. Uongo kweli? Uongo kweli? Mji ni mchafu. Haya yote ni mambo madogo madogo ukiangalia na matatizo makubwa yaliyopo katika nchi ya Tanzania. Rafiki zangu hapa wamezungumza, nchi hii ina utajiri mkubwa sana. Tumezunguka na mwenyekiti, tumekwenda Sumbawanga, tumekwenda Tunduma, kuna boda, kuna mahindi, kuna kokoa, kuna chai, kuna Liganga Mchuchuma kule chuma, kuna ziwa, kuna pareto, kuna ngano. Lakini katikati ya utajiri huu watu tuna shida, tuna njaa, tuna kiu. Nimetumia mfano huu sehemu zote, nirudie na nyumbani hapa. Mwimbaji maarufu Bob Marley anasema ni mjinga tu anayekaa katikati ya maji alafu ana kiu. Tuna taifa la wajinga wamekaa katikati ya utajiri. Kuna dhahabu, kuna tanzanite ambayo ipo peke yake Tanzania. Tuna mbuga za wanyama Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Ruaha. Katikati ya utajiri huu kuna njaa. Tumekuwa na taifa la wachuzi. Ni mjinga pekee, in abundance of water a fool is thirsty. Nchi yenye rasilimali za kutosha, nchi yenye kila aina ya vitu ambavyo Mungu aliviweka kwenye nchi. Rafiki yangu jana tulikuwa Njombe, alisema hii Tanzania kama rais mmoja wa kule Brazil alikuwa anasema kwa sababu ya utajiri walionao Brazil, alikuwa anasema Mungu ni Mbrazili. Rafiki yangu Heche akasema hapana, Mungu ni Mtanzania kwa sababu ametupa kila kitu, ila tuna watu ambao hawana uwezo wanaoongoza taifa hili. Leo tunazungumza matundu ya vyoo. Leo tunazungumza vifo vya mama na mtoto. Leo tunazungumza ukosefu wa madarasa. Nchi hii wamezungumza wenzangu, vikokotoo, watu wanalia, mishahara haijapanda. Watanzania tumekaa kimya. Sasa wengine wanasema Chadema wanalalamika tu. Hatulalamiki. Ziara hii ya mwenyekiti imekuja kuwakumbusha kwamba huwezi kubadilisha unachokivumilia. You cannot change what you tolerate. Nikikukanyaga mguuni hapo, kama unaendelea kuvumilia, maana yake hapa kuumi, si ndio? Watanzania tuna tolerate matatizo, tunavumilia matatizo, hatuhitaji.
Nilipokuwepo hapa na wenzangu tulipambana, nilitoa mifano mingi kwamba duniani huwa zinafungwa barabara, watu wasiona kipato mwishoni mwa wiki huwa wanafanya biashara. Nyinyi ni mashahidi, tulikiwasha hapo mashine tatu, uongo kweli? Tukakamatwa CCM kwa sababu walikuwa hawajui, wakaidandia hoja. Na nyewe wamachinga mkapewa sukari kidogo, mkalambishwa, mkaanza kutugeuka. Saa hizi joto ya jiwe si mnaipata eh? Kuna mtu wa kuwasemea? Kuna mtu wa kuwasemea? Bajaji kuna mtu wa kuwasemea? Bodaboda kuna mtu wa kuwasemea? Wakadandia hoja. Sasa mnahamishwa pale. Nasema uongo? Mnahamishwa pale. Tukirudishwa madarakani, tunawaheshimu machinga, hatusemi wavunje sheria, lakini tutaweka utaratibu ambao kila mtu kwenye nchi hii atakuwa na haki ya kutafuta riziki aweze kulisha watoto wake na mke wake, sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wasihi sana, nchi hii tatizo kubwa, narudia tena, ni leadership. Kila kitu kinasimama au kuanguka kutegemeana na uongozi. Na Iringa mnajua, nimesema ukiwa na baba dhaifu, mmeshasahau, hatujafanya mkutano siku nyingi. Ukiwa na baba dhaifu familia, ukiwa na familia dhaifu mtaa, ukiwa na mtaa dhaifu kijiji. Kiongozi akiwa dhaifu, wafuasi wanakuwa dhaifu. Tuna kiongozi mwenye nguvu, tuna kiongozi mwenye maono, tuna kiongozi jasiri. Ndio maana mnaona Chadema inakwenda mbele, au mnasemaje? Tatizo la nchi hii, tuna watu ambao hawana maono, tuna watu ambao hawana mipango. Kuwa na ardhi ni jambo lingine, kuitumia hiyo ardhi ipasavyo ni jambo jingine. Nyie mmeshikilia tu, utakuta sehemu wanasema mwalimu alisema ili tuendelee tunahitaji ardhi. Ardhi hatuna, mbona tuendelee sasa? Kwa nini hatuendelei? Ardhi ili ilete matunda inahitaji akili. Ndio maana kule Israel kainchi ni kadogo, kana mawe mengi, maji ni kidogo, wakasema tusipotumia akili tutakufa. Ndio walioanzisha drip system, kwa sababu wanatumia maji madogo machache yaingie kwenye mche. Wao wanauza matunda duniani, kainchi kadogo. Ndio maana kule Ukraine na Russia wanauza ngano duniani kote, wanalima ngano kwa miezi 6, kwa sababu baada ya miezi 6 kuna baridi, barafu, hawawezi kuvuna. Wanatumia akili. Nchi hii inahitaji viongozi wenye akili ambao wataleta sera mbadala. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwakumbusha kwamba dawa pekee ni kuwatoa CCM. Na kuna msemo niwakumbushe, nilisema huenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile huku ukitegemea nini? Matokeo tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo la ziara hii ni kuwakumbusha mjiunge na chama chetu, mjisajili kidigitali, mukatae kwenye mitaa yenu, tujipange ili uchaguzi utakapokuja mwaka kesho tuhakikishe tunachukua halmashauri yetu, turudishe heshima ambayo imepotea pale halmashauri. Mnasemaje? Iringa mnasemaje? Iringa mnasemaje? Wangapi wako tayari? Nimeongea mikutano mingi sana mpaka sauti imekimbia. Wangapi mko tayari? Nyosha mikono, wangapi mko tayari? La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili nikukaribishe. Mmekuwa mkiniuliza, oh, kwani Msigwa unagombea?
Kwani sijasikia.